Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitakuandikia hapo kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na timu zetu zote mbili. Hapa nazungumzia hususan klabu ya Young African. Unafahamu kwamba Yanga sasa hivi wanaupiga mwingi kweli kweli. Umeweza kushuhudia kwa michezo yote ambayo wameweza kucheza mpaka hivi sasa, michezo takriban kama 21 wameweza kucheza pasipo na kufungwa na timu yoyote. Ni kwamba Yanga inashikilia rekodi ya kuweza kushinda michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu ambayo wameweza kucheza hawajafungwa. Hiyo rekodi ipo kabisa duniani. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao ulikuwa unapigwa leo hii pale kwa Mkapa Lupaso Benjamin, ukiweza kushuhudia mchezo huo umepigwa majira ya saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki, ukiwakutanisha miamba wawili wa Tanzania, Yanga kati ya Simba, mchezo wa raundi ya pili ya Ligi Kuu Tanzania Bara, huku raundi ya kwanza iliweza kumalizika kwa 0-0. Leo hii tena hakuna mbabe, ukiweza kushuhudia bato kubwa kati ya Fiston Kalala Mayele pamoja na Inoki Inonga Baka. Mchezo huu umeweza kutamatika kwa 0-0, hakuna ambaye ameweza kuliona lango la mwenzie, huku Yanga akiwa kileleni kwa alama 55, huku mnyama Simba akiweza kufikisha takriban ya alama takriban kama alama na yeye 50 ambazo atakuwa sasa hivi ameweza kuzifikisha. Tofauti inabakia kuwa ni pale pale alama 13. Sasa nanukuu kile ambacho alichokisema afisa habari wa klabu ya Yanga, hapa nazungumzia timu ya wananchi mwenyewe Bwana Haji Sunday Manara, baada ya mchezo kuweza kutamatika kwa 0-0, kuna maneno ambayo ameweza kuyazungumza kuelekea kwa wekundu wa Msimbazi baada ya mchezo. Manara anasema kwamba mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa safi, tumeweza kushuhudia soka la kweli, kweli timu zetu zinakuwa, lakini Yanga leo hii tumekwenda kucheza ijapokuwa sio kwa kiwango chetu kile, lakini mnyama Simba alikuwa ameweza kutukamia na umeweza kushuhudia, ila tulichoona ni kwamba tuweze kutoa huruma kwa sababu ya kitu kimoja. Simba ameweza kutoka kuweza kwenye kombe la shirikisho, yani kombe la kimataifa, hivyo tusingeendelea kuweza kumletea huzuni, na ndio maana tukaweza kuruhusu tuweze kumaliza gemu hiyo kwa 1-1, lakini uwezo wa kumfunga mnyama Simba tulikuwa nao na nia tungeweza kumzuia kabisa, kwa sababu alikuwa hana kitu cha kuweza kutuzuia sisi kuweza kumfunga, kwa sababu ukiangalia kikosi chetu ni kikosi bora sasa hivi Afrika Mashariki na Kati. Hakuna kikosi kilicho bora kama kikosi cha Yanga. Kutocheza kombe la shirikisho sio kigezo cha kusema kwamba Yanga ni mbovu kihivyo ambavyo wenyewe wanatupakazia, lakini ni kwamba huyu alocheza shirikisho na sisi ambao tuko hapa tunapambana kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, tofauti yetu iko wapi? Haujaweza kuona leo cha Pape Ousmane Sakho wala Bernard Morrison wala Chama wala Sadio Kanouté, leo hii wote wameweza kutoka nje na kutuachia wanaume tukaweza kusakata kabumbu kweli kweli. Kwa hiyo leo tumefanya tu kuonea huruma makolo. Kwa hiyo msifikiri kwamba tumeweza kupoteza gemu hii ama tumeweza mmetuweza kwa ambacho amekisema Manara. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.